Ayuha almushahiduna alkirama, sayyiduna wasayyidat, wapenzi wasikilizaji, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii adhim ya pekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na namwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anipe ucha Mungu mimi kabla yenu, kwani walladhi yamuru nnasu bituqa wa ghaira taqish, anayewaamrisha wenzie ucha Mungu na yeye hana ucha Mungu huu, hana tofauti na mshumaa ambao unaangamizia watu, unaangazia watu, wa yahriku nafsahu, lakini wenyewe unateketea. Au katabib, au ni sawa na daktari ambaye yualiju nnas wa huwa maridh, anawaagua watu lakini yeye mwenyewe pia anaumwa. Nisimamie hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, al-amanatu izza wal-amanatu tajribu rizqa wal-khiyanatu tajribu al-faqra, au kama qala alayhi salatu wassalam. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni hishma, kuaminiwa ni heshima kubwa, na uaminifu tajribu rizqa, sio unaleta riziki tu, bali uaminifu unavuta riziki kwa nguvu. Lakini pia na khiana, ujanja ujanja, wallahi hauleti umaskini. Mtume yuasema unaleta ufukara, na ufukara ni jambo baya sana. Yakadu alfaqru an yakuna kufran au yahdi ila alkufra au dhiddu alkufra. Ufukara ni nusu kabisa ya ukafiri. Ufukara unamuongoza mtu kuwa kafiri, kuacha dini kwa sababu ya ufukara. Maskini ni yupi? Fakiri ni yupi? Maskini ni yule ambaye ilikuwa apate 10 kwa siku atekeleze mahitaji ya afya ya mwili wake, lakini anapata 7, 6, 2. Hadha miskinun wahid. Na fukara naye ilitakiwa apate 10 kwa siku atekeleze mahitaji yake, lakini apata moja au mara nyingine hapati. Kwa hiyo fukara ni hatari zaidi. Kwa hiyo mtu akiwa bilaksi si mwaminifu, ajiandalie mazingira ya kuwa fakiri. Hizi zote ni hadithi na hizi zote tumezisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uaminifu unaleta riziki sana sana sana. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Qurani inasimulia fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya. Katika Surat Qasas, mmoja kati ya mabinti ambao Nabii Allah Musa aliwafeva kuwasaidia maji, baba yao alikuwa rajulun ghayura, ana wivu. Aliwakemea, kwa nini mmekuja mapema? Alikuwa mja mwema, wengine wasema la, alikuwa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, Sayyidina Shuaib ambaye ni kitukuu cha Sayyidina Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akawaambia, kwa nini huyo mtu kakusaidieni? Make walirudi mapema, si kawaida yao. Wakasema kaka katusaidia. Akasema kamuiteni hivi sasa nimlipe malipo kamili, ili asije akawa na kuhongeni, ajue anarudishiwa vitu vyake, kuepusha ufisadi. Basi akaja mmoja akiwa anatembea kwa haya, kutembea hatua ndogo ndogo ili mwili wake usitingishike, ndio mwanamke itakiwa atembee hivyo. Akamwambia, inna abana, hakika ya baba yetu, yaduuka, anakuita, liajziaka ajra ma saqaita lana, ukalipwe ajira yako uliotufanyia hii. Nabii Allah Musa ni wanted, anatafutwa. Sasa akamwambia kabisa asiwe na wasiwasi. Wakaenda huko, walipofika akampa full information ya yalomkuta. Nabii Allah Shuaibu akamwambia Nabii Allah Musa, najauta minal qaumi dhalimin, watu wa Firaun taka kuue, ndugu yangu nitakustiri na ushaokoka.
La zala yuhadithuna, hawajaacha kupiga stori hizi. Binti mmoja kati ya wale kaongeza, ya abatista ajir, mi naona baba huyu akae hapa hapa umpe kazi, kwa sababu kumpa kazi mtu ambaye alqawiyu alaminu itakuwa ni vizuri kumpa kazi mtu ana nguvu zake alafu ana uaminifu. Hapo mzee akazidi kuuliza, umejuaje wewe kama huyu ni mwaminifu? Sielezei nguvu zake ilikuwaje, lakini alisema wakati anakuja kunichukua, wakati twaja huku, aliniambia huku ni kwenu, mi sijui njia, lakini kaa nyuma yangu kwa sababu sitaki kuona vitu ambavyo sikupanga kuviona, na hata sauti yako sitaki, we nipe tu ishara, kama ni kulia we piga hivi kulia, nitaingia kulia. Mpaka tukafika hapa. Hakunitongoza njiani huko, hakunishikashika, hakunisemesha, hakutaka fitna. Huyu kaka wa pekee. Angalia uaminifu. Na hapo Nabii Allahi Musa ana hali nzito ya kimaisha, ndo kijana. Basi mzee mwenyewe alifurahi akausema huyu kweli mtu. Akamwambia, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatani antajurani thamani hijaj wa in atmamta asharan famin indik. Mimi bwana nataka nikuoze moja ya mabinti wawili uliowasaidia, chagua mwenyewe. Uaminifu ule, aliona huyu ni mtu, chagua mwenyewe. Angalia uaminifu unavyoleta riziki. Lakini sikupi bure, lazima utoe mahari, na mahari yenyewe utachunga hapa kwangu miaka 8. Alafu akataka kumjua kwamba huyu mtu msubirivu au ndio hivyo papala papala tu mambo yake. Antaajurani thamani ya hijaji, miaka 8 tu nichungie, ndo nitakupa mke. Fa in atmamta ashara, lakini ukifanya iwe miaka 10, fa min indika, hii pia itakuwa sasa sadaka. Nabii Allah Musa asema niandikie 10 kabisa. Angalia watu wasubiri. Hana da miaka yote hiyo. Lakini akamwambia nikuombe tu na wewe ihsani. Fala udwana alayya, usije ukanigeuka. Nikimaliza miaka 10 nipe mke niondoke kwetu. Akamwambia wallahu bima naqulu wakil. Jambo hili wakili wetu ni Allah. Falamma qadha ajala wasara ila ahlihi. Hivyo timia miaka 10 kapata mke wake, akaondoka kwa mama yake tena katika nchi ya Masri. Lakini hapa ndo alipata mke, alipata family na alipata bakora yake kwa sababu ya uaminifu. Nataka kusema ya kwamba kuna vitu vitatu ambao as-sahabati kiram radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in walijiepusha navyo vitu vitatu hivi. Na walillahi alhamdu, sisi tuliolelewa sekta za dawa tunajitahidi kujiepusha na hivi vitu vitatu. Kitu cha mwanzo walikuwa wakijiepusha na fatawa, mambo ya fatwa. Nilimuona mwanachuoni fi asrina hadha akisema fatwa ni kama dawa, na ni kweli. Sio kila mgonjwa utampa dawa ile ile. Kutokana na maelezo yake na vipimo vyake utampa dawa hii. Wengine ukimpa dawa hii unamuua, na fatwa ziko hivyo hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa watu fatwa kupitia vile mtu anavyomuona. Mtu akuja ausuni ya Rasula, Mtume akimtizama atuambia la taghdab, we fatwa yako usiwe na hasira, wewe usiwe na kadha. Na miongoni mwa miujiza yake maneno yake ni mujazul mabna walakinaha adhima almaana, madogo tu lakini yanakuwa na faida pana. Kwa hiyo alikuwa akiwapa fatwa kutokana na watu walivyo. Kwa hiyo masahaba walikuwa hawafurahii kutoa fatwa kama leo. Kama leo Abdullah bin Mas'ud alisoma sana, lakini alikuwa akiulizwa swala uso wake unabadilika rangi, anakosa utulivu. Tupe fatwa bwana wewe, ambie msiwe na haraka kutaka fatwa kwangu. Mnataka siku ya kiyama mnifanye daraja la moto mimi? Mseme aftina bihadha. Sisi tulikuja kuchukua fatwa kwa huyu, kumbe si sahihi. Sasa mshtaki yeye ya Rabbi. Lakini mimi leo na wewe, ambia swali lolote niulizeni dunia nzima, majibu nitakupeni hapa. Hilo walikuwa wakijiepusha nalo. Ni kweli dini haiwezi kwenda Na fatwa, na si kila mtu anayetoa fatwa, si kila mtu wa kutoa fatwa, wala si kila mzungumzaji katika media, wala si kila dai atakiwa atoe fatwa. Ndio maana kuna mufti, sisi tuliobakia ni mustafti, tunataka fatwa kutoka kwake. Kila kitu idha usnida al-amr, likitegemezwa jambo kwa mtu asiokuwa wake, fantadhiru saa, subirini maharibiko ya hilo jambo hilo. Jambo la pili walokuwa wakijiepusha nalo, tataja mawili tu tosha. Walikuwa wakijiepusha na donation, walikuwa wakijiepusha na michango michango, kwa sababu hii michango michango pamoja na sawali, kuombaomba huku kunashusha heshima, huku kuombaomba huku kunashusha izza, na watu wengi wanafurahia chansi kama hizi kwamba watu walete misaada nami nitakuwa na taasisi, alafu ile misaada inapokuja hapa nitawatawanyishia watu, nitawapa wahitaji. Hili ni jambo la kheri na ni jihadi kubwa, na watu wengi wamelifanya hili, lakini pamoja na yote wanabeba chuki za lazima, matusi ya lazima, lakini ukitizama ukweli wa mambo wako sawa, ila hudhaniwa kana kwamba hawa watu hawa pengine hivi vitu havifiki kwa usawa. Amir al-Mu'minin Umar alitukanwa na swahaba, nafikiri alikuwa sahaba au tabi'in, kitu kama hicho. Alikuwa na washauri wake kahulan kana au shubana, vijana au wazee. Wale washauri wake Amir al-Mu'minin Umar, mmoja akaambia, ya akhi inna laka wajhan min hadha amir, wewe unafanya kazi ikulu kwa Amir al-Mu'minin Umar, istadhali, sasa kama unafanya kazi huko niombee ruhusa, mimi nina malalamiko yangu, nikaongee na president, niombee chance niingie ikulu. Wewe unakaa ikulu kwa Umar, niombee chance niingie kule. Akaambia basi usijali ndugu yangu. Akajua ni mtu kwamba hana utu hata. Alipofika mbia ya Amir na ndugu yangu, mtoto wa anko yangu mfano wake, anataka uso kwa uso aje kukutana na president, alafu ana yake. Ambia muite. Yule anafurahi, ambia umepatikana fursa, ushajibiwa uende sasa hivi. Hana maana pesa mbili. Huyu mtu alijuta kumpeleka mtu kama huyu. Alipofika kuingia kule, akaambia ya Umar, ittaqillaha. Omari, we muogope sana Mungu wewe. Ina maana yeye hamchi Mungu huyu. Laqad kunta Umairan alana asbahta Umaran. Umairan ni tasghir, ni kudogesha kitu. Wewe ulikuwa kijiumari tu, huna mbele huna nyuma, kabla hujapewa mamlaka ya Uislamu. Alana Umaran, sasa hivi unajiona bonge la Umar. La tahkum fina bil adli wala tu'tina bil jazli, huna hukumu yoyote ya uadilifu wewe, mbadhirifu na hutupi vitu, tunaonjaonja tu, vyote unakula na watoto wako. Mwogope Mungu sana wewe mzee, nimekuja kukuashia mtu mbaya sana wewe, unatumia mali za Uislamu kwa maslahi yako. Wallahi alikasirika sana Umar, matusi haya, unawezaje kunikabili kiongozi kama mimi? Unajua arriba bid'an wa sabiina baba, riba ina milango 70. Adnaha, ule wa chini kabisa, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kumzinia mama yake. Yani ile dhambi ya kuzini na mama yako eti ndo dhambi ya ndogo katika riba. Angalia jambo lenyewe lilivyokaa vibaya kabisa. Hii ndo dhambi ndogo. Ama tawi la juu kabisa la riba ni kushusha heshima ya mtu pasi na haki. Heshima ni kitu muhimu sana, na ndio maana Nabii Allahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Zamani media za zama hizo zilikuwepo, media hizi za zama hizo zilikuwepo. Sayyidina Yusuf alivyoitwa na yule mfalme atoke kule gerezani, alikataa. Unaitwa? Akakataa, asema sitoki mpaka waitwe wale wanawake mabalu niswa, mpaka waje kuulizwa kwa nini walikata mikono yao, na huyo mfungaji wa mimi Zuleikha aje hapa aeleze jamii kwa nini alinifunga. Wasipokuja lana khuruja, siendi, acheni ni ozee humu mojela. Sasa we Yusuf, wewe alikuja mtu ukamkagulia ndoto yake, ukamwambia anaenda kibaruani, alafu ukamwambia udhkurni inda rabbika, ukifika kwa bosi nitaje, mwambie kuna kichwa huku kipo jela huku kinajua mambo makubwa kabisa, usinsahau. Lakini yule mwizi wa fadhila alisahaulia mbali. Kuna watu hawakumbuki fadhila, katupilia hapo hapo, anaenda kukamua tu pesa ofisini huko. Baadaye limetokea jambo la ndoto, akaanza kumkumbuka baada ya siku, bwana, kuna mtu mmoja yuko huko gerezani, mwizi wa fadhila kwelikweli wewe. Na hapa alilaumiwa Yusufu na Mwenyezi Mungu, unamwambia huyu bwana akutaje kwa bosi wako, kwani alokutoa kisimani alikuwa nani? Ni wewe Allah. Alokupeleka nyumba ya mfalme ukaishi ni nani? Ni wewe Allah. Na umekuja hapa jela unategemea akutoe nani? Akutoe yule waziri? Sasa utaendelea kukaa. Falabisa fi sijna bidha sinin, akaongeza miaka pale pale. Mungu aliona wivu, aitakaombwe yeye. Sasa baadaye inatokea fursa kwamba atoke Yusuf, hataki. Sasa je, unaogopa kile kitendo baada ya kuulizwa mbona unaomba asokuwa Allah, au unaogopa nini? Hapa Mtume sema rahimallahu Yusuf. Hapa Mtume alimuombea dua ndugu yake Yusuf, asema Mungu amrehemu Yusuf. Anasema ana anatu, ana hilmu wal ana, ana upole na umakini katika mambo. Mtume akasema ningekuwa mimi Muhammad ningeambiwa unaitwa na mfalme, chap chap ningetoka. Kwa hiyo Yusufu ni zaidi yangu, lakini si kweli. Mtume ana tawadhu, ana tabia ya kuwasifu wenziwe. Wala tufadhiluni ala fulani, msinione mimi ni mkubwa kuliko wenza wangu. Innahum laminal, wao pia ni mitume vile vile. Wanasema baadhi ya tafsiri, Yusufu kwa nini alikataa kutoka? Alikuwa anaogopa hizi media hizi, vyombo vya habari. Vyombo vya habari kisharia inatakiwa vifanye kazi, vikishafikia na usteji, yani vina uwezo wa kupeleka nabaa, sio habari ya nabaa, kitu ambacho kina uthubuti, ili kulinda heshima ya mtu, kulinda cheo cha mtu, kwa sababu kupitia media, wallahi moto unaweza ukakusubiri kupitia media yako. So media ni zaidi ya mshairi, meseji yake inaenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Usije ukatafuta title ili fulani yachafuke ukaona yameisha, hayaishi. Na jambo likikaa kwa media ndo lishakaa. Annasu kalmaadini, watu ni kama madini. Na kitu cha mtu katika dunia heshima yake. Itakiwa mtu apigane kuilinda ile, anasema anaitunza sana my honor very much. Naitunza sana heshima yangu kuliko kitu chochote. Jitahidi heshima isishuke. Na mtu yoyote anayeshusha heshima ya mtu bila ya haki, bila ya ukweli, amefanya riba mbaya sana. Amemtuhumu mtu hasa katika jambo la haki. Huyu mtu anaweza akachukua kisasi kwake, asimsamehe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ina Yusuf angetoka haraka haraka, media zingeanza. Unaona, mbakaji wa waziri wa mali sasa hivi kaenda kwa mfalme, tutaona sijui atabaka nani huko tena. Hayo yote aliyaona. Hapa Mtume alimsifu huyu, ana umakini kweli kweli. Aligoma kuondoka, akabaki pale pale, akabaki pale pale. Na watu walipokuja sasa, anatoka gerezani, gumzo la jamii. Ah, jamani, Aliotaka kubakwa na mwanamke agoma kutoka gerezani. Unaona statement, jamaa alikaza mpaka mwisho, kashikwa na yule mama, kakataa kutoka. Hapa akatengeneza CV mpya, akaingia kwenye cheo cha uwaziri akiwa msafi. Si kwamba alikuwa haoni kheri za kule, alikuwa anataka kuepuka kile kitu kinaitwa fattaqu mawaqi'u tuhuma, ogopeni vyanzo vya kutuhumiwa. Lakini leo watu wanatuhumiwa. Nimeamua kulisema hili kwa sababu tunaingia Ramadhani, kwanza tusafiane nia. Na ukimvunjia mtu heshima yake, wallahi mtake radhi, umemkosea sana, hasa duat, hasa watu walinganizi wa dini. Utakapoivunja heshima yake unamuondolea thika katika jamii. Marake jamii ishamuamini ni mtu wa kuhusu, marake wenzetu wanajenga majumba, si tunajenga nyoyo zipate kumtambua Allah, na hili ni jambo kubwa. So sasa ukiamua kumchafua mtu katika media kwa mfano, unamuondoshea uaminifu katika ile jamii iliyomzunguka, unampa tabu katika kazi ya dawa. Japo haya yalianza tokea zamani, watu walimuondolea thika Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa akaitwa ni mtu ambaye kashatembea na mwanamke, kashakuwa na maradhi ya mshipa, alimradi kuaibishwa, hakusalimika mpaka akasema ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, hawa watu watie nini hii inaitwa ububu, wasinizungumze, wasinseme. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia ya Musa, lama takhidh dhalika linafsi, hata mimi mwenyewe nasemwa tena, ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi kwa kweli nawaumba na wapa riziki, lakini kila uchao wananitukana wananisema. Kwa hiyo hii midomo ndo ilivyo, lakini tujitahidi sana. Nimeyasema haya kwa sababu kuna jambo hapa tunataka kuliweka mbele, lina fitna ili jambo. Sasa nataka watu wasilichukulie bila aksi. Sasa hivi tu tutaoneshwa jambo lenyewe ni hili hapa, kwamba masahaba walijiepusha na michango. Miongoni mwa watu ambao wanajiepusha na michango, mimi namba moja. Jambo la tatu, walijiepusha na uongozi. Hata mimi pia uongozi na ukataa kweli kweli. Sifanyii khiana dini ya Mungu, lakini mashekhi kadhaa washaniita, bwana, takiwa uwe imamu hapa. Mara nyingi mi si imamu wa pahala, lakini nina misikiti nafanya mihadhara. Hizo husda husda tu na magomvi ya misikitini, na wakati naenda kwa muda mchache zinazotokea zenyewe zinanitosha. Je, vipi nikiwa imamu wa kudumu? Imani yangu mi dhaifu, ndo maana uongozi na uhepa na uogopa. Lakini jambo la pili, michango ni sehemu naiogopa sana. Kupitia hizi media zetu hizi haijai kutokea hata siku moja, na ninamuomba Mungu iendelee hivyo mpaka naenda kaburini. Media yangu iko na nguvu, inasikilizwa na ina wapenzi, na mara nyingine natumia media kama hizi za watu watukufu, Babde Online, Saimgwa Online, Omar Bakari Online, Abdal Adelinki Online na nyingine Alkhairi, Kiblataini, zinafanya kazi ya dini na zina uadilifu wa hali ya juu zote kwa ujumla. Kwa hiyo nikisema neno linaenda mbali, lakini sikumbuki katika media hizi nishawahi angalau kusema jamani, Ramadhani sasa toeni sadaka munitumie mimi ili niwape watu. Hili sijai kulisema kwa sababu mimi nimelelewa ile kitablighi, kuomba tulikatazwa. Lakini sasa kwa dharura ya kihali, kuna baadhi ya watu wana udhaifu, mara nyingine ni mashehe wetu, tuna taklifu, lazima tuwabebe hawa. Basi pia vile vile tunalazimika kuwaombea wao, na hatuombi sisi kama sisi, isipokuwa tutawaita waseme wao, kwa sababu wana midomo ya kusema. Na bahati nzuri tunasisitiza kuweka namba zao. Na bahati nzuri tunasisitiza kuweka namba zao. Kwa hiyo mlango huu nikiwa na Sheikh Qatani na Sheikh Haidar na mwingine kipindi cha nyuma kijana tulikuwa naye, naye alikuwa mlemavu wa macho, tulitumia fursa kama hii. Na alhamdulillah kila Ramadhani mara zote mnawasaidia sana. Sasa kupitia jambo hili kuna wengine mara moja moja ilitokea kwa kadhia wakaekewa nao mawasiliano yao, vinatokea vitu kama hivi, mtu ambaye ana shida yake. Tunashukuru sana mmewasaidia, Allah akubarikini. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu na ninamuomba roho yangu aitoe salama salimini. Mpaka leo najihakikishia, mpaka leo sentano nyekundu sijawahi kuipokea kwa mtu yoyote ambaye alikuwa ana haja halafu hiyo pesa siwasilishiwe. Haikuwahi kutokea maisha katika uhai wangu, na sidhani kama itatokea, kwa sababu bahati nzuri mimi ni mfanya biashara. Mtu akiwa mwalimu wa dini hazuiliwi kufanya biashara. Nafanya biashara za tiba, lakini si kwamba ni tiba tu, na biashara zingine, kwa sababu sisi ni wanadamu tunaishi. Kwa hiyo hizi biashara zinanitosheleza mimi, kwa sababu ni mtu sihitaji mambo makubwa. Yale mambo yalozunguka familia yangu zinanitosha. Niko na kazi zangu, niko na vibarua wangu, na walipa hawa kile ambacho ninakipata, wala si kupitia pengine migongo ya watu ambao wamekuja kuhitaji haja zao. Hiyo habari hiyo haipo. Hiyo habari haipo. Ila ninajua mimi zaidi. Sipendi kulisema hili kubatilisha, lakini najua nawashika watu wengi sana kabla hata hajafika kwenye hii media. Zaidi ya miaka 6-7 tayari ninamshika. Niko naye pale ninapozidiwa, hebu tuongee huku kidogo kwa Waislamu nao, mimi nisaidie hichi na wao wasaidie hivi. Kwa hiyo mtu akipata huwa ninafurahi. Lakini pia mtu yoyote akitoa tu, hata atoe 100,000, mara nyingi lazima nifanye voice note kwamba mchango wako kwa fulani huyu hapa, ongea naye. Lazima nitoe vitu kama hivi. Lazima nitoe vitu kama hivi. Lakini upande wa pili, hizi online hizi za kidini, unajua mambo ya dini tena hazina ushabiki, kwa sababu zinaongea dini tu. Mimi sijai kuona Babdeo online inatangaza mpira, sijaona mimi. Inatangaza sanaa, sijaona mimi. Naona inatangaza dini, Omar Bakari akiwa hajarushwa sijui shekhe fulani, basi shekhe fulani. Naona mashehe tu, yani kila ukifungua dini tu. Sasa unajua ukweli wa mambo, watu dini hawapendi sana, walokuwa wengi wagomvi wa Mungu. Kwa hiyo hizi online hizi hata viwazi wake wachache, tofauti na online za kidunia. Online za kidunia zitaachia jambo la kawaida tu, pengine nyimbo, basi zinatizamwa. Na online za kidunia hazina tabakati, zinachukua watu wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wapagani. Kwa hiyo zinakuwa na watu wengi. Kwa hiyo kitu kinaweza kikapostiwa katika online hizi za kidini, zinaonekana nyingi, lakini na majibu yake yakawa dhaifu. Mara nyingine tunakaaga hapa na kina Sheikh Haidar, tunaongea jambo alafu nawaambia jamani, kuna lolote? Kimya. Utafikiri hata hatujasema. Haijai kutokea hivyo Sheikh?
Mara nyingi.
Kimya. Lakini ukitizama hicho kipindi chenyewe unakuta watu wawili watatu, tunasema hakija hiti. Labda Mwenyezi Mungu atupe taufiki waongee jambo la hisia, ndo watu watahamasika. Jamani, jamani, jamani. Sasa watu wakishahamasika mara wakatasadaka zile sadaka zao. Kwa hiyo kupitia hizi online, si kwamba mtu tu akifanya jambo tayari watu wajibu, mpaka ule ujumbe wauelewe, wasisimue. Na sisi huku tuna miko mingi. Kwanza mtu hata akija lazima aongee kidini zaidi, akae kitaratibu zaidi, ili tusifanye tu kwamba alimradi, tunazingatia vielelezo vya kidini. Sasa kupitia jambo hili ndio unaweza ukakuta mtu mwingine akasaidika kidogo sana, lakini dhana akasema pengine nishasaidiwa sana, si kweli. Sasa enyi wachangiaji, nirudie kusema hivi, mtafuta kheri hachoki, lakini moyo mara nyingine unavunjika. Mara nyingine sisi unakuta waweza ukahamasisha jambo la kheri kwa mtu mwingine, sio Sheikh Qatani wala si Sheikh Haidar, ukasikia malalamiko, bwana mimi nimefika hapo lakini sijapata kitu, itakuwa pengine shekhe ukafanya. Sasa ile kibinadamu ndio maana ukaambiwa kuvunja heshima au kumsengenya kiongozi wa nchi au daiyatul khairi, mlinganiaji, au imamu madrasa, imamu masjidi au ustadhu madrasa, yani ukimsengenya yeye au ukimchefua yeye, uzito wa dhambi yake sio sawa na mtu wa kawaida. So uzito wake utaendana na wale watu wanaowahodhi. Mfano kama mimi, ukanivunja moyo, ukantusi kwa sababu ya haya masala ya michango, Mbele yangu na Sheikh Katani mzazi wangu na Sheikh Haidar, nazijua familia zao. Mara nyingine kuwaita katika media nitakuwa na hofu kwamba sasa wewe Uthmani unatafuta nini sasa? Unachotaka wewe hasa nini? We si una tiba zako bwana, si una biashara zako bwana, sisi nakutosha mpaka uwaite hawa, mara utatukanwa, mara utakuwa hivi. Sasa hapo unaweza ukafunga pazia ukasababisha watu wengine pia wakakosa pia vile vile kampani.
Bila shaka.
Sasa hili ni jambo linatokea mara kadhaa. Kwa hiyo watu wanaofanya mambo kama haya wamche Mungu, kwa sababu watazuilia kheri za wengi kabisa, watazuilia kheri za wengi. Yako madogo madogo yametokea au yanatokea, na mimi kibinadamu kidogo yananisononesha tokea nilivyokuwa nchi ya Kenya, lakini nimeangalia mbele na nyuma nikasema hapana. Mara nyingi nimeingia hapa, nimeingia kabla ya Ramadhani, nimepigiwa simu mara kadhaa pengine na Sheikh Haidar, Sheikh Katani, lakini sikuwa na ile hamasa kama ya zamani, bwana njooni inshallah tuzungumze, kipindi chenyewe ndo Ramadhani hiki, watu nyoyo zao laini, inshallah watakusaidieni. Nafikiri wao kama walifikiria, waliona mbona bwana kama hana hamasa kama ile ya zamani. Si kwamba niliwasahau, lakini kuna jambo si wao ambalo limetokea tokea linatiatia unyonge kidogo, lakini baadaye nikajipiga kifua nikasema mtafuta kheri hachoki, na anayetafuta kuridhisha binadamu ama kwa hakika huyu atafeli daima. Kama nikotafuta radhi za Mungu ndo ikhlasi yenyewe. Nikakumbuka maneno ya shekhe mmoja wakati tuko katika markazi za kidawa, anasema hapa markazi unaweza ukaambiwa maneno ukavunjwa moyo, ukasusa, ukasema siji tena markazi. Ukisusa umekosa ikhlas, kwa sababu ulikuwa unakuja kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya watu. Lakini kama unakuja kwa ajili ya Mungu utaendelea kuja kufanya harakati. Na mimi nikasema inshallah kheri, hili jambo liko vile vile, hatuwezi kuwaacha wazee wetu hawa kwa sababu ya komenti moja, komenti mbili, isipokuwa tutakosa fadhila. Sasa ni jambo tu liko katika sura hiyo, ni jambo lipo katika sura hiyo, na matatizo ni kunyamaziwa tu basi. Lakini la mwisho, kuna ndugu zetu watatu kutoka Marekani. Tuna ndugu zetu watatu kutoka Marekani, naomba ni hifadhi majina yao. Hawa ndugu kabla sijaenda Kenya walinipigia simu wakatoa vyakula vingi. Vyakula vinaweza vikatupeleka pengine nusu mwezi au mwezi mzima. Michango hii kwa ajili ya hawa mashehe wetu walemavu wa macho na asailina na waombaji wengine wa kawaida. Hivi vitu hivi vilivyofika, nilimsikilizisha Sheikh Haidar voice yake, alinitembelea juzi. Nikamwambia alhamdulillah, hata safari hii hatujaomba. Kuna watu wanakumbuka klipu za mwaka jana, nikaambiwa hivi vitu vimeingia karibia sijui Rajab, ila walikuwa wakisubiri viingie mpaka Ramadhan, na hao wanapeleka pia sadaka kidogo Somalia huko. Hivi leo asubuhi kwa ile ikhlasi yao kubwa walisema, shekhe, hata usieleze kwa media hiyo sadaka yetu, hata usieleze. Sasa sielezi kwa sababu siwataji, lakini kwa sababu mitandao ina tabia kutafuta viewers, mtu anaweza akaamua kuachia habari, anaweza kuachia habari bila hata kuuliza. Manake haki ya jambo muulize mtu, bwana, nimesikia kadha kadha, ndivyo. Usiporidhika sasa achia, achia, lakini hujachukua upande wa pili, tunaweza akakushtaki kwa sababu unashusha heshima yake. Sheria za mitandao ziko vile vile, sheria ziko vile vile. Sasa kupitia jambo la namna hii nikasema, kwa sababu kuna vipindi bado vinazunguka kwetu sisi, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa sababu watu wanatoa sadaka kama hizi, wanaweza wakakutana na nyizushi za aina hiyo, wakaona aya we, sasa lazima tuyabainishe mambo kama haya. Kwa hiyo hawa watu wametoa sadaka zao, hatutowataja kwa sababu wameomba hivyo, lakini inshallah kheri, lazima waone sadaka zao zimefika. Sikuzitizama, lakini naona kuna mifuko ya tende, kuna michele, kuna tambi, kuna mafuta, yani nafikiri kuna ngano, nafikiri kila kitu ambacho kinahitaji Kuliwa katika Ramadhani, naona wamekiweka tena kwa wingi kabisa, na mtaoneshwa mifuko yao. Kwa sisi ambao au kwa mashehe ambao wamenizunguka, naona ni vingi vitawasaidia, au jamii ilionizunguka ni watu wengi, naona vitawasaidia. Na tena ninavyosema hivi, jana tulitoa gari kwenda kufuata sadaka hii na haijaisha, imebakia chache na inaletwa. Na huyo bwana wakati niko Kenya kila sana niuliza, ukifika Tanzania niambie. Pia anasema pia anataka kutuma na pesa taslimu pia vile vile. Atatuma pesa atakazozituma, amesema hivyo. Na pia vile vile akituma basi hilo tunasema. Kwa hiyo kila kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie sana, anisaidie sana kwamba kwanza watu wajue kupitia hizi media sipendi kuchangisha. Na sasa hivi kasi hii nitaipunguza na nitasimamia mwenyewe mashehe wangu. Lakini anayetaka kuchangia atumie hizo namba zao tu. Yaani ukitaka kuchangia angalia namba imeandikwa Sheikh Haidar, angalia imeandikwa Sheikh Katani, kupunguza zahma na vurugu hii. Namba zangu zinajulikana, mimi hakuna zaidi ya tiba. Ukihitaji dawa kwangu, ukituma pesa kwa Sheikh Katani sitokuuzia dawa, kwa sababu yeye hauzi dawa. Utanipigia mwenyewe alafu utafanya hivyo. Lakini pia vile vile usitume 200 yako ukanyamaza, pengine umeingiza kwangu ukasema hii nilituma kwa Sheikh Haidar, mara nyingine nitakuwa sasa sijui, utakuwa unanipa mtihani. Na kitu kikija ni wajibu si kukibainisha, lakini alhamdulillah sisi tuko wasafi katika miamala yetu sana, na tutaendelea kutenda kheri mpaka mwisho wa pumzi zetu. Tutafanya kheri ndugu zangu, inshallah kheri. Kama kuna mtu tumemkwaza, basi tunachukua fursa hii kumtaka radhi, lakini pia vile vile na lengo ni kutengeneza, si kuharibu. Waswahili wanasema tutafute lakini tusitafutane. Yaani wewe kama una haja sema haja zako, lakini haina maana haja zako zikamilike mpaka uwachafue watu. Ili ni kosa. Anti asharru makan. Hapo unaweza ukatafuta au antum asharru makan, maisha mabaya zaidi. Hata watu wanaweza akashindwa kukusaidia kwa sababu huwezi kusema mpaka uwachafue watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusaidie kila la kheri na tukushie kila la shari. Maneno haya ni marefu, lakini Sheikh Haidar azungumze kidogo na Sheikh Katani wazungumze kidogo pia, pamoja na kushukuru hii sadaka ambayo imeletwa inshallah khair.